Urusi na Marekani zakubaliana kufanya mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine. Umoja wa Mataifa watuhumu waasi mashariki mwa Kongo kwa kuwaua watoto kiholela. Na Hamas yasema itawaachia mateka sita wa Israel mwishoni mwa wiki hii. Habari kamili. Riyadh. Marekani na Urusi zimekubaliana mjini Riyadh kuendelea na juhudi za kumaliza vita nchini Ukraine. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Marekani Tammy Bruce amesema pande hizo mbili zilikubaliana kuteua timu za ngazi ya juu ili kuanza kufanya kazi ya kumaliza mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo. Ujumbe wa Marekani uliongozwa na waziri wa mambo ya nje Marco Rubio, wakati waziri mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov akiwakilisha Urusi. Rubio amesema kumaliza vita vya Ukraine kutahitaji makubaliano kutoka pande zote.
I think diplomacy ultimately is
Nadhani diplomasia inategemea vitendo, inatokana na ahadi ambazo huwekwa.
actions. It's based on commitments. So I think I came away today convinced that they are willing to begin.
Kwa hivyo nimetoka leo kwenye kikao nikiwa na uhakika kwamba Urusi iko tayari kuanza kushiriki katika mchakato mzima wa kuamua jinsi gani na kwa haraka na kwa njia gani vita hivi vinaweza kumalizwa.
I came away today convinced that they are willing to begin to engage in a serious process to determine how and how quickly and what mechanisms can an end be brought to this war.
Ukraine haikushirikishwa katika mazungumzo hayo ya Riyadh. Viongozi wa Ukraine na Umoja wa Ulaya wana wasiwasi kwamba Rais Donald Trump wa Marekani anaweza kufikia makubaliano ya haraka na Rais wa Urusi Vladimir Putin ambayo yanapuuza maslahi yao ya kiusalama, kuituza Moscow kwa uvamizi wake na kumwacha Putin kuwa huru kutishia Ukraine au nchi zingine katika siku zijazo. Dakar. Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk amewatuhumu waasi wanaoungwa mkono na Rwanda mashariki ya Kongo kwa kuwaua watoto na kuzishambulia hospitali na maghala yanayohifadhi misaada ya kibinadamu. Turk amesema katika taarifa leo kuwa ofisi yake imethibitisha matukio ya mauaji ya papo hapo ya watoto yaliyofanywa na waasi wa M23 baada ya kuingia katika jiji la Bukavu wiki iliyopita. Afisa huyo wa Umoja wa Mataifa amesema pia wanafahamu kwamba watoto walikuwa na silaha. Hakutoa maelezo yoyote au kuyataja matukio maalum, lakini mashirika ya Umoja wa Mataifa hapo awali yameshutumu vikosi vya serikali ya Kongo na waasi kwa kuwaandikisha watoto jeshini. Wakati huo huo, afisa wa jeshi la Uganda amesema leo kuwa askari wa Uganda wameingia katika mji wa Bunia mashariki mwa Kongo kulisaidia jeshi la nchi hiyo kuzima machafuko yanayofanywa na makundi ya kikabila yenye silaha. Cairo. Kundi la Hamas limetangaza kuwa litawaachia mateka sita wa Israel Jumamosi ijayo na miili ya mateka wengine wanne Alhamis wiki hii. Ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imethibitisha kwamba makubaliano hayo yamefikiwa na Hamas mjini Cairo hii leo. Ni pamoja na miili ya wanafamilia ya Bibas ambao kwa Waisrael wengi wamekuwa kama sura ya masaibu wanayopitia mateka huko Gaza. Israel imesema ina wasiwasi mkubwa kuhusu Bishiri Bibas na watoto wake wawili wadogo wa kiume Ariel na Kfir, lakini haijathibitisha vifo vyao. Hamas imesema waliuawa katika shambulizi la anga la Israel mwanzoni mwa vita hivyo. Kiongozi wa Hamas Khalil al-Hayya katika taarifa iliyorekodiwa amesema leo kuwa familia ya Bibas itajumuishwa kwenye mpango wa kukabidhi miili minne. Hiyo ni miili ya kwanza kukabidhiwa kwa Israel chini ya makubaliano ya sasa ya kusitisha mapigano. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier amemsifu mtangulizi wake Horst Köhler akisema alikuwa mtumishi wa umma aliyejitolea kwa moyo wake wote. Steinmeier ameyasema hayo leo kwenye ibada ya kitaifa ya kumuaga rais huyo wa zamani katika kanisa kuu la Berlin. Köhler alifariki dunia Februari mosi akiwa na umri wa miaka 81. Kwenye hotuba yake, Steinmeier alisema rais huyo wa zamani alikuwa mtumishi mkakamavu na ambaye hakuchoka kuitumikia jamii hadi siku za mwisho za maisha yake. Viongozi wakuu wa Ujerumani waliohudhuria tukio hilo la kumuaga Köhler ambaye alikuwa rais wa tisa wa Ujerumani. Miongoni mwao ni kansela Olaf Scholz na marais wa mabaraza yote mawili ya bunge na mahakama ya kikatiba. Phnom Penh. Wabunge wa Cambodia wameuidhinisha kwa kauli moja mswada ambao utaongeza adhabu kwa yeyote anayekana kwamba ukatili ulifanywa mwishoni mwa miaka ya 1970 chini ya utawala wa kikomunisti wa Khmer Rouge. Sera za kikatili za utawala huo zinalaumiwa kusababisha vifo vya watu milioni 1.7.
Taarifa ya bunge imesema wabunge wote 115 walipiga kura kuunga mkono mswada huo. Unanuia kuzuia kujirudia kwa matukio hayo na kutoa haki kwa wahanga wa Khmer Rouge. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Asante sana Bruce Amani kwa taarifa ya habari za ulimwengu. Na msikilizaji, katika dunia yetu jioni hii itamulika yaliyojiri kuanzia Riyadh hadi mashariki mwa Kongo, lakini pia mashariki ya kati, na tutaanzia kwanza kabisa huko Riyadh ambako Marekani imesema kusitisha vita Ukraine kuna hitaji pande zote mbili. Viongozi wa Urusi waiambia Marekani kwamba hawatokubali kikosi chochote cha NATO kupelekwa Ukraine kama sehemu ya mpango wa usitishaji vita. Hayo ndio yaliyojitokeza kwenye mkutano huko Riyadh. Na mashirika ya haki za binadamu nchini Kenya ikiwemo Amnesty International yapanga kufanya maandamano kushinikiza mwanasiasa Uganda Kizza Besigye anayeshikiliwa gerezani Uganda achiliwe huru.
Kutakuwa na maandamano tarehe 21 Ijumaa hii, maandamano ambayo itakuwa inapeleka maombi yetu kwanza katika bunge letu la Kenya na pili katika jumba la Uganda Embassy.
Tutakuwa hapa hapa kukueleza kilichojiri kuhusiana na hali ya Kizza Besigye pamoja na juhudi hizo za kushinikiza achiliwe huru. Umoja wa Mataifa nao umesema hali ya mashariki mwa Kongo inazidi kuwa mbaya. Waasi wa M23 watuhumiwa kuua watoto na kushambulia hospitali na maghala ya kuhifadhi misaada ya kibinadamu. Asante kwa kuchagua DW wakati huu kukuletea taarifa mbalimbali za yale yanayojiri kutoka maeneo mbalimbali ya dunia. Mimi ni Saumu Mwasimba. Tunaanzia uchambuzi wetu huko Riyadh ambako waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kumaliza vita vya Urusi dhidi ya Ukraine kunahitaji pande zote kufanya maridhiano na kuongeza kuwa juhudi zaidi zinahitajika kufikia lengo hilo. Ameutaja mkutano uliofanyika Riyadh kati yake na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov kama hatua muhimu ya kwanza. Iddi Ssessanga anayo taarifa zaidi.
Hakuna maafisa wa Ukraine waliokuwepo kwenye mkutano huo ambao ulifanyika wakati nchi hiyo iliyozongwa na vita ikiendelea kupoteza maeneo kwa vikosi vya Urusi katika vita vinavyoendelea kwa karibu miaka mitatu. Rais Volodymyr Zelensky alisema kuwa nchi yake haitakubali matokeo yoyote ya mazungumzo ya wiki hii ikiwa Kiev haitashiriki. Washirika wa Ulaya pia wameelezea wasiwasi wao kuwa wametengwa. Zaidi ya swala la Ukraine, mkutano huo uliohudhuriwa na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov na maafisa wengine waandamizi ulitarajiwa kujadili namna ya kurejesha uhusiano kati ya nchi hizo mbili ambao umedorora kwa kiwango cha chini zaidi katika miongo kadhaa. Katika mahojiano na shirika la habari la The Associated Press baada ya mkutano huo, Rubio amesema pande hizo mbili zilifikia makubaliano ya jumla ya kufuatilia malengo matatu ambayo ni kurejesha idadi kamili ya wafanyakazi katika balozi zao jijini Washington na Moscow, kuunda timu za ngazi ya juu kusaidia mazungumzo ya amani kuhusu Ukraine na kuchunguza uwezekano wa kuimarisha uhusiano wa karibu na ushirikiano wa kiuchumi. Kulingana na taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, timu hizo zitafanya kazi kutafuta njia ya kumaliza vita kwa namna ambayo ni ya kudumu, endelevu na inayokubalika kwa pande zote. Taarifa hiyo imesema Rais Donald Trump anataka kukomesha mauaji na kwamba Marekani inataka amani na inatumia nguvu yake duniani kuyaleta mataifa pamoja, na kuongeza kuwa ni Rais Trump pekee anayeweza kuzifanya Ukraine na Urusi kukubaliana juu ya hilo. Rubio na Lavrov wamekutana nchini Saudi Arabia leo Jumanne wakiambatana na mshauri wa sera ya kigeni wa Kremlin Yuri Ushakov, mjumbe maalum wa Marekani kwa kanda ya Mashariki ya Kati Steve Witkoff na mshauri wa masuala ya usalama wa taifa wa Marekani Mike Waltz. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema baada ya mazungumzo hayo kuwa Marekani inaelewa vyema msimamo wa Urusi.
Так что разговор был, я считаю, очень, очень полезный.
Mazungumzo naamini yalikuwa yenye manufaa sana.
Hatukusikiliza tu, bali tulielewana, na nina sababu ya kuamini kuwa upande wa Marekani umeelewa vyema zaidi msimamo wetu.
Нашу позицию.
Kutokuwepo kwa Kiev katika mazungumzo hayo kumewachukiza wa Ukraine wengi, na Ufaransa iliitisha mkutano wa dharura wa nchi za Umoja wa Ulaya na Uingereza siku ya Jumapili kujadili vita hivyo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyeko ziarani nchini Uturuki amesema mazungumzo kuhusu nchi yake hayapaswi kufanyika nyuma ya mgongo wao. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema leo kuwa alizungumza kwa simu na Trump na Zelensky baada ya mkutano wa Ulaya uliofanyika Jumatatu. Macron aliandika kupitia mtandao wa kijamii wa X kwamba tunatafuta amani thabiti na ya kudumu nchini Ukraine, na ili kufanikisha hili, Urusi inapaswa kukomesha uvamizi wake na kufuatiwa na uhakikisho thabiti na wa kuaminika wa usalama kwa Ukraine.
Asante Iddi Ssessanga. Na taarifa zinasema Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amefuta ziara yake hapo kesho ya kwenda Riyadh, na amesema kwamba mazungumzo ya usawa yanaweza kufanyika tu ikiwa Ulaya itashirikishwa. Ni matangazo ya jioni kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Ofisi ya Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu imethibitisha kwamba makubaliano yamefikiwa na kundi la Hamas mjini Cairo leo ya kuwaachilia huru mateka wa Israeli mwishoni mwa wiki hii. Wakati huo huo, Misri imeahirisha mkutano wa dharura wa kilele wa mataifa ya Kiarabu kupinga pendekezo la rais wa Marekani Donald Trump la kuwaondoa Wapalestina kutoka ukanda wa Gaza na kulitwaa eneo hilo. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Katika taarifa, ofisi hiyo ya Netanyahu imesema kuwa kundi hilo la Hamas litawachia huru mateka sita waliosalia badala ya watatu waliokuwa wamepangiwa. Israel pia itakabidhiwa miili ya mateka wanne siku ya Alhamisi kufuatia na mingine minne wiki ijayo. Wakati huo huo, katika taarifa aliyotoa kupitia televisheni, kiongozi wa kundi la Hamas huko Gaza, Khalil Al-Hayya, amethibitisha uamuzi huo wa kuachia huru mateka hao pamoja na kutoa miili hiyo siku ya Alhamisi, ikiwa ni pamoja na ile ya Hisham Al-Said na Avera Mengistu waliokuwa wameshikiliwa Gaza kabla ya kuanza kwa vita katika eneo hilo. Huku hayo yakijiri, waziri wa mambo ya nje wa Israel Gideon Saar ametaja kuanza kwa mazungumzo ya soko ya moja kwa moja na Hamas katika awamu ya pili ya mazungumzo ya amani kwa Gaza wiki hii. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Jerusalem, Saar amesema
We will begin negotiations on the
Tunaanza mazungumzo juu ya awamu ya pili ya kuachiliwa kwa mateka.
hostage deal.
Israel imedhamiria kutimiza lengo letu la kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka wetu wote.
Israel is committed to our goal to ensure the release of all our hostages. We also committed to all the objectives of the war were decided by the Security Cabinet.
Sisi nasi tumedhamiria kutimiza malengo yote ya vita kama ilivyoamuliwa na Baraza la Mawaziri la Usalama.
Saar pia ameishtumu Iran kwa kufanya juhudi za kudumisha uwepo wa kundi la Hezbollah nchini Lebanon na akaongeza kuwa Uturuki inashirikiana na Iran katika suala hilo. Mbali na hayo, katika taarifa iliyotolewa leo, wizara ya mambo ya nje ya Misri imesema kuwa mkutano wa kilele utakaojadili mpango uliopendekezwa na Trump wa kuwahamisha wakazi wa Gaza utafanyika mjini Cairo Machi 4 ili kuwezesha maandalizi zaidi ya mipangilio thabiti. Taarifa hiyo imeongeza kuwa tarehe hiyo mpya ya mkutano ilikubaliwa na wanachama wa Jumuiya ya Kiarabu ndani ya mfumo wa kukamilisha maandalizi hayo. Awali mkutano huo ulikuwa umepangiwa kufanyika Februari 27. Katika hatua nyingine, uongozi wa Lebanon umesisitiza kuhusu wito wake wa kujiondoa kabisa kwa jeshi la Israel kutoka Lebanon baada ya Israel kukataa kuondoka katika baadhi ya maeneo ya mpakani licha ya kukamilika hii leo kwa muda wa mwisho wa kufanya hivyo.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni dunia yetu leo jioni kutoka hapa.